UKRAINE imesema vikosi vya Russia vinadhibiti takriban asilimia 70 ya mji wa Severodonetsk, wakati ambapo Marekani na Ujerumani zikitangaza kupeleka Ukraine mifumo ya kisasa ya makombora ya kuzuia mashambulizi. Akizungumza leo Jumatano, gavana wa jimbo la Luhanski, Serhiy Gaidai, amesema mapigano yanapamba moto, huku Russia ikijaribu kulidhibiti eneo la mashariki la Luhanski. Kauli hiyo ameitoa kupitia mtandao wa mawasiliano wa Telegram na kusema kwamba baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wamerudi nyuma baada ya mashambulizi kuongezeka katika mji wa kimkakati wa Severodonetsk. Mapigano katika mji huo yaliongezeka Mei 30 na 31. Severodonetsk ambao ni mji mkuu wa jimbo la Luhanski ndio eneo la mwisho katika jimbo hilo ambao unadhibitiwa na vikosi vya jeshi la Ukraine. Huku hayo yakijiri, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake itapeleka Ukraine mifumo ya kisasa ya rocket kuzuia mashambulizi ya anga aina ya IRIS-T. Akilihutubia bunge la Ujerumani Bundestag Jumatano, Scholz amesema Ujerumani iliahidi kuipatia Ukraine mfumo wa rada wenye uwezo wa kufuatilia na kugundua ndege za adui, roketi pamoja na makombora. Pia tutapeleka silaha zaidi katika wiki zijazo. Kwa mfano, serikali ya Ujerumani imeamua kwamba tutapeleka mfumo wa IRIS-T, mfumo wa kisasa zaidi wa kujilinda na mashambulizi ya anga. Itaisaidia Ukraine kujilinda na mashambulizi ya anga ya Russia. Huo pia ni uamuzi wa serikali hii ya shirikisho, alifafanua Scholz. Kansela huyu wa Ujerumani ameutangaza mpango huo muda mfupi baada ya rais wa Marekani Joe Biden naye kusema ataipatia Ukraine mifumo ya kisasa ya makombora, wakati ambapo vikosi vya Russia vinajaribu kuuteka mji muhimu wa mashariki ya Ukraine. Mifumo hiyo ya makombora ni sehemu ya euro milioni 653 za fedha za msaada wa silaha unaotarajiwa kutangazwa hivi leo. Msaada huo wa usalama unajumuisha helikopta, mifumo ya silaha za kuzuia mashambulizi ya vifaru, magari ya kijeshi, mfumo wa rada na magari ya kivita. Hata hivyo, Russia imesema kuwa mpango wa Marekani kupeleka silaha mpya Ukraine pamoja na mifumo ya kuzuia mashambulizi unaongeza hatari ya Marekani kujiingiza moja kwa moja kwenye mzozo na Russia. Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasihi viongozi kuondoa vizuizi vya mauzo ya ngano kutoka Ukraine, akisema kwamba nafaka hiyo haiwezi kutumika kama silaha ya kivita. Akizungumza leo mbele ya maelfu ya waumini katika uwanja wa Mtakatifu Peter, Vatican, Papa Francis amesema vizuizi hivyo vinapaswa kuondolewa kwa sababu mamilioni ya watu hasa katika nchi maskini zaidi duniani wanategemea ngano kutoka Ukraine. Na wakati huo huo, shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF limesema zaidi ya watoto milioni 5 wa Ukraine wanategemea msaada wa chakula. Ndani ya Ukraine kwenyewe watoto milioni 3 wanahitaji msaada na wengine milioni 2.2 waliokimbia vita Ukraine wanahitaji pia msaada. Kwa mujibu wa UNICEF, watoto wapatao 262 wameuawa tangu vita vilipoanza na mamia ya shule zimeharibiwa. Ama kwa upande mwingine, kampuni ya nishati ya Denmark Ørsted imesema Russia inasitisha kupeleka gesi asilia kwenye nchi hiyo ya Scandinavia baada ya kukataa kulipia gesi kwa sarafu ya Russia ya rubo. Chanzo ni DPA, AP, AFP, Reuters na DW.